Labda nianze kwa kuwapongeza ndugu zetu wa Wizara ya Afya ambao wamekuja na hii kampeni ya kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo, na kauli mbiu yao inasema usichukulie poa, nyumba ni choo. Kampeni hii tumeipokea wilaya ya Gairo kwa mikono miwili na tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyowekwa, matarajio, tunaenda kuhakikisha kwamba tunayafikia kwa 100%. Labda nitoe tu takwimu kwa kifupi ya hali ilivyokuwa au hali ilivyo katika wilaya yetu ya Gairo. Kaya 36,000 mpaka sasa hivi pekee ndio zenye vyoo bora ambao ni kaya 13,926. Asilimia 36 ina maana hatujafika hata 50%. Niseme tu kwamba tumejipanga, tumejizatiti, tunataka ndani ya miezi 6 tuhakikishe kwamba tunaongoza katika mkoa wa Morogoro. Penye nia pana njia. Choo ni sehemu nzuri ambayo inahitaji mtu atulize akili yake. Na kuna andiko moja nilisoma la UN, sikumbuki ni la lini, lakini linasema kukosa choo bora au mahali pazuri pa kujisaidia panaendana na akili. Yaani watu wengine wanapata shida ya akili kwa sababu wanakosa mahali sahihi pa kujisaidia. Kujisaidia ni akili. Wale wamama wenye watoto wachanga wanajua mtoto akijisaidia anatulia kabisa, tena hataki umguse. Ndivyo Mungu alivyoumba. Sasa wewe mtu anajisaidia huku nyuma anageuka huku na huku, nani ananiona, nani ananiona. Kwa hiyo tayari hapa afya ya akili hakuna. Kwa hiyo tutapata mwisho vichaa wengi sana huku mjini kwa sababu watu wanakosa mahali pa kujisaidia. Tendo la kujisaidia ni tendo la muhimu. Ili Watanzania wengi wawe na akili nzuri, wajisaidie kwenye vyoo bora.